Naam, assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa AIFOS MUGO TV, naitwa Ahmed Abdalla. Karibu katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu yake. Tunaye ustadh ambaye si mgeni katika studio zetu aitwaye Ustadh Muhammad Omar. Atatuambia kuhusiana na mada ya leo kuhusiana na mapokezi ya mwaka wa Kiislamu, na pia atatuambia jinsi mwaka wa Kiislamu ulivyoanzishwa. Kwa hivyo moja kwa moja tusipoteze wasaa, tuanze na mahojiano yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika mada ya leo kuhusiana na mapokezi ya mwaka wa Kiislamu.
Shukran, nimekaribia.
Naam.
Naam.
Naam, ustadh, katika huu mwaka wa Kiislamu ambao kwamba tumeingia, bila shaka ikiwa leo ni tarehe 12 kama sijakosea alhijiria. Hebu tuambie mwanzo mapokezi ya mwaka wa Kiislamu. Je, ulianzishwa vipi huu mwaka wa Kiislamu?
Upokezi wa mwaka wa Uislamu ulianzishwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala kuguria kutoka Maka kwenda Madina, baada ya Makureishi wakawa wamezidisha sana ulodhia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Mtume kuondoka pale Maka kwenda Madina, japokuwa ni mji ambao kwamba ndo anaupenda, mji aliozaliwa, lakini ilibidi pale kwa sababu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala afanye hijra, yani kugura kutoka Maka kwenda Madina kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo Saidina Umar ibn Khattab ambaye ndio khalifa ansha, yani alianzisha ambapo kwamba ndio huu mwaka kaika takwimu al-Hijri, ambao ni mwaka mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, ambao ikaingia ndio huyu Muharram, ambao ndio mwezi mtukufu katika miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni historia ndefu ya hijra Mtume kutoka kwa nini Mtume aliondoka pale Maka kwenda Madina. Ni historia ndefu baada ya makabila yale saba kukaa kikao, wakashauriana wafanye nini Mtume, mpaka kubaliana kwamba huyu Mtume tufanye nini, tumuue.
Ndio.
To amri Allah subhanahu wa ta'ala ikatoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam agure afanye hijra minal Makka ila al-Madina, na agure kutoka Makka kwenda Madina.
Madina.
Naam,
Kwa hivyo ina maana Mtume sallam aligura kutoka mji wa Maka kwenda Madina kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya udhia wa Makureshi kuzidi sana.
Naam. Naam, labda utuambie ustadhi, huu mwaka wa Kiislamu, je, kama Waislamu labda utawaambia tunafaa kusherehekea vipi huu mwaka? Je, twafaa tufanye kama vile wanavyofanya wale wenzetu huu mwaka wa Kizungu, ukiingia watu wanafanya party, watu wanafanya maasi ya kila aina. Je, katika huu mwaka wa Kiislamu watu wanafaa kusherehekea vipi huu mwaka wa Kiislamu?
Naam, mwaka wa Islamu napoingia, sababu sisi ni Waislamu, tuna kanuni zetu na sheria zetu. Kuna mambo ambayo kwamba tumeamrishwa na kuna mambo ambayo kwamba tumekatazwa. Na mwaka unapoingia kwa wale ndugu zetu kwa miaka yao ambayo wanaita ni miaka ya Shamsia, lakini sisi yetu ni Kamaria ya Kiarabu. Sisi tunaposherehekea tunasherehekea kwa zile amri tulizopatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mienendo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hivyo mwaka wa Kiislamu ukiingia, yamaanisha wewe unaingia mwaka mpya. Ikiwa mwaka uliopita wewe ulikuwa ukifanya maasi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwaka mpya umeingia, ndio muda wako, ndio fursa yako wewe ubadilike.
Naam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ndani ya mwaka kama huo akatuamrisha vitu vingi tufanye, kheri nyingi tufanye, kutoa sadaka, kuongeza amali njema na kufunga. Na Mtume ndio jambo kwamba alisisitiza sana katika kufunga. Ndio maana ndani yake kawekwa siku ambayo kwamba ni Ashura, tufunge. Na historia ya Ashura, historia ambayo kwamba Mayahudi au wale Banu Israili ndio walikuwa wakifanya nini? Wakifunga, wakikumbuka saumu ya nane Nabii Musa.
Nabii Musa alayhi salaam.
Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipoenda zake hijra kufika kule wapi? Madina, akapata wale watu wamefunga. Akauliza ni funga gani? Akasema sitafunga kukumbuka na nane siku ambapo kwamba Nabii Musa na watu wake Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya nini?
Nabii Musa alifanya aliokoa.
Aliwaokoa kutokana na poti la nani? La Firauni na jeshi lake, ile alitakuwa Mwenyezi Mungu aka.
Firaun. Naam.
Kwa hivyo Nabii Allah Musa alikuwa akifunga akiregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tofauti tupokee mwezi huu wa Kiislamu kwa kwamba ni neema kwetu sisi, neema kwetu sisi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Basi neema hii tupokee kwa kheri, tufanye mambo ya kheri ndani yake, tuzidishe ibada ndani yake, tufanye amali njema ndani yake, tutoe na tufunge. Na hivyo ndivyo tumeamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea mwaka wa Kiislamu, na sio kwenda katika mapati kama wale wengine, hakika unazidisha mzigo katika madhambi yako.
Naam. Naam.
Maanake utasikia wale wengine wanatakiana heri, utamsikia mtu akwambia wish you happy new year. Ni jambo ambalo naona kisheria kidini halijaruhusiwa hili.
Habari aliruhusiwa hilo, habari aliruhusiwa.
Naam. Na vipi, labda hapo tuambie, umetuambia kwamba hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kugura kutoka mji wa Maka kuingia katika mji wa Madina. Kwa hivyo hapa ina maana ndio Hijri ama ile kalenda ya Kiislamu ndio ilianzishwa ama ni vipi? Hebu tufafanulie zaidi hapo.
Ya, hapo ndo kalenda ya Kiislamu ilianza, ama kwamba alianzisha mwanzilishi kabisa ni khalifa ambaye ni khalifa wa pili Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Ndo Aisha alianzisha, yani aliweka takwimu ya hijri ya mwaka wa Kiislamu. Sababu gani? Hapa ndio kurasa mpya wa Waislamu ulifunguka baada ya kugura kutoka Maka kwenda Madina, baada ya kukimbia maudhi ya nani? Maudhi ya Makureishi.
Na labda ustadhi tuambie katika huu mwaka wa Kiislamu, je, kuna mambo gani ambayo kwamba labda ni maalum kama Muislamu wafaa kuyafanya ama kuyazidisha katika huu mwaka wa Kiislamu?
Naam, mwaka huu kuna mambo mengi ya kuyafanya katika kama tulivyoongelea nyuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha mambo mengi ya kufanya, yani tufanye amali njema, tuongeze ibada.
Ndio.
Katika ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sema miezi ya Allah ni mingapi?
Ni minne, naam.
Ni 12, ni 12 katika kitabu chake ambacho ni Qur'an.
12, naam, afwan. Naam.
Na miezi kama ile kuna miezi ambayo kwamba imehusishwa kwamba ni mitukufu, miezi kama hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitenga akaika ni miezi ambayo kwamba ndio ikaitwa Shahrul Hurum, miezi mitukufu ambayo ni minne.
Ni ambayo ni minne, naam.
Kuna mitatu ambayo kwamba imefuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram.
Muharram.
Alafu mwingine kidogo kaenda mbali ambao ni Rajab, ambao ni baina Jumada na Shaaban. Kwa hivyo ndio miezi minne ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ameitukuza, na ndani yake sisi hatufai kufanya dhulma. Ndio aya ya mwisho kama hizo sasa, fala tadhlimu anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah sasa akaendelea akasema msidhulumu nafsi zenu katika nini?
Katika hiyo miezi.
Katika hiyo miezi ambayo mitukufu. Kwa hivyo kama sasa nilipouliza kwamba tunafaa tufanye nini, tuzidishe nini? Mwanzo tusidhulumu nafsi zetu. Kudhulumu nafsi zetu vipi? Sisi kuingia katika maasi, kwenda kukeuka sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikia, na kutofuata mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusidhulumu nafsi zetu. Sisi mwaka huu umekuja ni mpya, ni fursa kwetu sisi kufungua peji mpya. Kwanza sisi tutoe, tuzidishe. Kama kuwa huswali sunna, ongeze swala za sunna. Kama kuwa huswali mwaka uliopita, basi sasa jitahidi ubadilike uswali. Kwa ufunge ingia, basi ufunge hizi sunna. Ndio maana Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tufunge katika ile Ashura, sababu kuna Taasua wa Ashura.
Naam.
Taasua ni siku ya 9 ya Muharram na Ashura ni siku ya 10 ya Muharram.
Naam.
Kwa hiyo tunafaa tufunge. Mtume akasema bora katika somo baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani, basi ni katika mwezi huu mtukufu wa Muharram.
Muharram, naam.
Yaani tuzidishe kufunga katika mwezi kama huu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupene, yani atuzidishie neema tofauti tofauti, neema ya riziki, neema ya watoto, neema ya kila aina.
Naam.
Kwa hivyo yani tujitahidi katika yani mwaka huu kama mpya ama mwezi huu mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate kufanya nini? Kufaulu sisi, sababu ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaita mwanzo Muharram? Allah Subhanahu ameita ndio mwezi wake, Shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu.
Shahrullah, naam.
Kwa sababu ndani yake ni mwezi ambao kwamba ni mtukufu na sharafu ndani yake, na pia kukataza ndani yake kufanya nini? Kuuana. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kina sharafu ndani yake, ambacho kina utukufu ndani yake, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ameuchagua kwa mambo mengi.
Naam.
Na miezi kama ile ndani yake ina baraka, miezi kama ile ndani yake ina neema. Kwa hivyo tujitahidi, yani sisi tufanye mambo ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujitenge na mambo ambayo kwamba yatamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufaulu. Naam.
Naam, angalizo ambalo ustadh, ndugu mpenzi mtazamaji, anatuambia kwamba tuwe makini katika mwezi huu, tufanye yale yote yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwafanye, basi katika mwezi huu wa Muharram ambao kwamba ni miongoni mwa ile miezi mitukufu minne iliyotajwa katika Al-Qur'an Karim, basi tuzidishe sana kufanya mema. Na kama alivyotuambia ustadh, kama ulikuwa wewe hutoi sadaka, toa sadaka, zidisha kufanya khairati zote ambazo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza kupitia kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Karim, basi tujiepushe nayo. Na ustadhi, tukimalizia interview yetu ya leo, labda ushauri wako ustadhi, ama ujumbe wako mzito, ukitumia dakika moja ukimwambia yule anayesherekea huu mwaka wa Kiislamu, je, unamwambia nini ama unamshauri nini ukiangalia kamera zetu?
Naam. Naam, kwanza ni washauri mwanzo, tumeona tuko katika gonjwa la ghafla, gonjwa la kughaflika. Wengi wetu sisi ni Waislamu, Lakini bado hatujafahamu ile taratibu ya takwimu ya miezi yetu ya Kiislamu au mwaka wa Kiislamu. Sasa hivi ukiuliza mtu tuko mwezi gani wa Kiislamu hawajui. Lakini ile miezi ambayo kwamba si yetu watu ndio wanaifahamu, ndio wanaifuatilia. Yaani dini yetu sisi tumeiacha, dini yetu sisi tunaidharau, hatufuati kabisa yale ambayo kwamba sisi tunatakana kufanya. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni kwamba ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo tunavyofanya hata katika kutafuta elimu, hata katika kufanya kheri, yani tunajighafilisha. Tusijighafilishe jamani, tuwe ni wenye kufata dini yetu katika kila kipengele, hasa katika hii miezi yetu ya Kiislamu. Kama hivi watu wengi wamekosa fadhila za mwezi huu mtukufu ambao ni Shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Shahr Muharram, mwezi mtukufu ambao kwamba una fadhila nyingi ndani yake, ambao kwamba una neema nyingi ndani yake, ambao kwamba una baraka nyingi ndani yake, lakini tumeghafilika sisi, hatufuatilii kabisa. Basi ningeshauri tuwe ni wenye kufuatilia, tufaidike katika hii dunia na kesho akhira insha Allah. Kwa haya machache basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu rasuluhu a'lam.
Shukran sana ustadh, nimeenjoy sana na alhamdulillah nimefaidika, na bila shaka mtazamaji pale nje amefaidika kwa yale ambayo kwamba tumeangalia, na inshallah tutakupangia siku nyingine ili tuzidi kuelimika na mambo kama haya ya Kiislamu ambayo kwamba atawahusu Waislamu vijana ili wazidi kuelimika.
Inshallah. Inshallah.
Shukran sana ustadh.
Inshallah.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kufaidika vilivyo katika mahojiano yetu ya leo, na kama nilivyokuambia hapo awali, mapokezi ya Kiislamu ya mwaka huu wa Kiislamu ndio ilikuwa ni mada kusudiwa katika siku ya leo, na ustadh ametuambia bayana kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka mji wa Maka kuingia katika mji wa Madina, ndio pale kalenda ya Kiislamu ilianzishwa chini ya ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Na pia ametuambia yale mambo ambayo tumehimizwa sana kuyafanya katika mwaka huu wa Kiislamu ni tugure kutokana na yale madhambi ambayo tulikuwa tukiyafanya katika mwaka uliopita. Bila shaka anamaanisha tutubu, yani tubadilike ili tuweze kufanya yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amearidhia. Shukran sufufu kwa kuwa nasi ndugu mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine na kuambia tu usisahau kusubscribe. Maasalama.